Na mimi nataka kwanza niombe msamaha kwa hawa matajiri wako. Unajua rais wetu ameandikwa kazi na wenye kumwandika ni nyinyi. Kweli ama uongo? Nyinyi ndio matajiri wa Rais William Ruto, si ndio? Sasa wale wafanyikazi wetu wale walikuwa kwa ile serikali ingine hawaelewi. Sasa wanamwambia rais akuje hapa, wanaweka nyinyi mbali huko. Sio ilikuwa ni makosa? Sasa rais kufika hapa akauliza, wapi matajiri yangu? Akaambiwa ati wako huko mbali. Akasema yeye hawezi anza kazi mpaka matajiri wake wafike wapi? Si nyinyi ndio wenye kumwangalia? So sisi tunataka kumwambia wafanyikazi wetu wa serikali, muelewe huyu rais ni mtu ya kuandikwa, na wenye kumwandika kazi ni hawa. Kwa hivyo mipango yote ya rais, watu ya kiti ya mbele ni hawa wananchi, kwa sababu ndio wenye kumchagua. Kwa hivyo rais, pia mimi naomba msamaha kwa niaba ya wafanyikazi wetu kwa kuweka wadosi yako mbali, na kwa hivyo ndio tumefika hapa. Ni mwake na kuona barabara. Si mimi nilikuwa mkutano ya mwisho hapa, rais alikuwa amenituma na nikamwambia mkichagua huyu Rais William Ruto, hii barabara itajengwa. Amefika hajafika? Amefika hajafika? Kiama no UDA. Harambee! Harambee! Unajua kuna watu wajeuri, hii watu ya opinion polls. Juzi walikuwa wameandika opinion poll ati watu ya Nyandarua ati hamutaki Rais William Ruto. Ni uongo? Walikuja hapa kuuliza nyinyi maswali. Unajua hawa watu ya Infotrack wamefanya Raila rais mara 5. Kila wakati wanaandika atashinda, anaanguka. Kila wakati wanaandika atashinda, anafanya nini? Sasa walikuwa wanafikiria ati wakiandika ati wanaweza changanya sisi. Sisi tumewaambia watu ya hapa Nyandarua tunasoma barua ikiwa kwa bahasha. Tumamaga meke. Nyinyi muko na huyu rais wetu. Kazi anaendelea haiendelei? Rais wetu tunataka kukuhakikishia, wewe panga kazi yako. Wenye kukuchagua ni hawa. Na hawa wanajua uko na mpango na wanakuvumilia. Mwana wake ciaro na akirie gharama muthenya ucio. Si ni pole pole. Unajua rais amekuta Kenya imefilisika. Na mimi nilisema pale Kasarani, wakasema mimi ni mjeuri. Nikasema tumekuta store, hata panya ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Sasa huyu rais ameanza chodo mpya na ameanza kupanga Kenya pole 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 vile Mwai Kibaki alipanga. Sasa mmeona barabara ndio hii. Sisi nataka kuambia hii watu ya Azimio, tumesikia juzi hii mtu ya hapa ya sufuria kichwa ya hapa Ndaragwa anaitwa nani? Ile mtu alipotea. Ati akisema ati watakuja hapa kushindana na rais. Sisi naambia nyinyi mshindane na rais kwa social media. Mshindane na yeye kwa magazeti na opinion poll. Rais anangoja nyinyi hapa kwa ground. Si hapa ndio ground? Hapa ndio maneno naamriwa. Na sasa rais for the last 1 year alikuwa anapanga kazi. Na kazi amepanga, mambo ya madeni, mambo ya pesa, rais amerudi kwa ground. Sasa nyinyi watu ya Azimio, kama nyinyi ni wanaume, mkuje tukutane wapi? Tukutane wapi? Na sasa rais atatembea akifungua maendeleo, kila kitu amepanga, akiongea na wananchi. Unajua alikuwa anafikiria kwa sababu amenyamaza, ati hajui ni nini naendelea, lakini kazi lazima upange. Sasa amekaa ofisi mwaka moja, kazi imepangwa, imeingia laini, ndio huyu rais ameanza kutembea na mambo iko sawa sawa. Niguo andũ aitũ, nĩmũkũnyitĩrĩra njamba ĩno itũ. Na mimi niseme shukurani kwa huyu mjumbe, huyu kijana anaitwa Muchira. Ndĩmwĩre andũ a Njororoko, ndĩmwĩre inyuĩ andũ a Njororoko, haha mũtiehĩngĩcire. Na mwanake ũyũ ma gĩkĩ nĩ kĩheo mwaheirwo nĩ Ngai. Mũkĩgitĩre na mũkĩmenyerere, tondũ mwanake ũyũ nĩ mũcũne maitho nĩ mbaka onaga kũraihu. Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Nĩ andũ aigana marauga Muchira anyitĩrĩrwo, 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 anyitĩrĩrwo. Na ndĩmwĩre niĩ twĩna president tũtirĩ andũ akĩgu. Nĩ tũranjia kũbanga anake nĩ ũndũ wa rũciũ. Kana tiguo? Rũru rũtarĩ njaũ rwĩkaga atĩa? Na anake arĩa tũbangĩte kũbanga Muchira e hau thĩinĩ. Nĩguo? Na mwanake ũyũ wĩtagwo Methu. Anake anini, nĩguo?
Mbeũ njĩthĩ no nao matigakĩhanyũke mũno, mambe mareke tũrĩkie nĩguo kĩama no UDA. Harambee! Harambee!